Yes, tunafahamu na kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam siku ya kesho Oktoba 15 kinakuwa pipa kuelekea kule nchini Botswana kwa ndege ya kukodi kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika raundi ya kwanza dhidi ya Wabotswana Jwaneng Galaxy. Na kocha mkuu wa Simba Didi Gomes da Rosa amepewa taarifa juu ya kile ambacho kinaendelea kunako kikosi cha Jwaneng Galaxy. Kama tunavyojua, kuna baadhi ya wa staffs ambao wametangulia kule nchini Botswana, akiwemo mpishi pamoja na yule mtaalamu wa kuanalyze video, yani Calvin Mavunga. Kama tunavyojua, Simba kwenye benchi lake wana mtaalamu wa video analysis ambaye anaweza kuzisoma timu pinzani na kuangalia vitu kadha wa kadha na kuleta feedback kwa mwalimu Didi Gomes da Rosa. Katika taarifa hiyo inaelezwa kwamba ametoa taarifa kwamba mabeki wa pembeni wa timu hiyo ya Jwaneng Galaxy ni watumia nondo na wamekuwa kwenye kiwango kizuri na wamekuwa ni sababu ya kuweza kuzalisha mabao katika kikosi hicho. Akizungumza Didi Gomes amezungumza kwamba timu yake wameshabaini kwamba timu hiyo ina ubora mkubwa wa kuuchezea mpira, lakini pia wanatumia zaidi mabeki wao wa pembeni katika kupeleka mashambulizi. Akizungumza pia amesema ameiangalia timu hiyo kwenye mechi zake za raundi ya awali, lakini pia yeye amejiandaa kukabiliana nao ili kuweza kupata matokeo mazuri, na tayari kambini amekuwa akiwafundisha wachezaji wake kwa namna mbalimbali ili kuhakikisha wanamaliza mechi hiyo ugenini huko nchini Botswana. Wako vizuri kiukweli na wanajua sana kuchezea mpira, hilo tunatakiwa kujipanga nalo. Mechi hii ni ngumu sana kwa upande wa Simba, ni kama ile dhidi ya FC Platinums ambayo walicheza nayo msimu uliopita, lakini pia ni kama ile nyingine dhidi ya UD Songo, timu ya zamani ya Luis Miquissone. Lakini alisema sisi tunajiamini. Hayo ni maneno ya Didi Gomes da Rosa. Alisema inabidi tuwe na nidhamu na umakini mkubwa kwenye mchezo huu, na ninaendelea kuzungumza na wachezaji wangu na kuambia umuhimu wa mechi hii ngumu katika kufunga ugenini, lakini ni muhimu zaidi kupata ushindi huko ugenini, alisema kocha huyo wa zamani wa Al Merreikh ya pale nchini Sudan. Gomes pia alitamba kuwa na safu bora ya ulinzi ambayo inampa imani kubwa kuelekea katika mchezo huo, na hiyo ni baada ya beki wake Kennedy Wilson Juma kuonesha uwezo mkubwa katika mechi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Benin. Akimzungumzia amedai kwamba Kennedy anazidi kuwa bora kadiri siku zinavyozidi kwenda mbele, na ni jambo zuri kuona anakomaa na kiwango chake kinapanda na ubora wake unafanya kuwe na upana wa kikosi kwa upande wa eneo la ulinzi, kwa sababu ana Enoch Inonga Baka, ana Erasto Edward Nyoni, ana Sergio Pasco Wawa pamoja na Joash Onyango ambao wote ni wazuri na wanayo fursa ya kuanza katika kikosi cha kwanza. Kwenye eneo la ushambuliaji, kama jinsi ambavyo tunajua, Didi Gomes amempumzisha kiaina mshambuliaji wake Chris Kope Mugalu na anamuandaa zaidi kwa mchezo huo wa Jumapili ya Oktoba 17 huko nchini Botswana. Gomes alisema anamuamini mshambuliaji huyo na kwamba atampa matokeo kutokana na ubora ambao amekuwa nao uwanjani, huku silaha kubwa ikiwa ni uwezo wake wa kupambana hata akiwa ameanza kucheza kama mshambuliaji peke yake. Alicheza vizuri na Dodoma na alitoa pasi ya bao. Aliumia kidogo baada ya mchezo na alihitaji kupumzika na yupo katika uangalizi na atakuwa miongoni mwa wachezaji 18 ambao watakuwemo kwenye kikosi, alisisitiza Gomes kwa kusema kwamba anamuhitaji katika kikosi chake. Ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kucheza peke yake kama ilivyokuwa dhidi ya AS Vita na dhidi ya Al Ahly, na amekosa mabao mengi dhidi ya Yanga, lakini hauwezi kusema kama ni mchezaji mbaya, alisema kocha huyo Mfaransa Didi Gomes da Rosa. Hivi ndivyo jinsi ambavyo mambo yanaendelea kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, ikitarajiwa kukwaa pipa hapo siku ya kesho Oktoba 15 kama nilivyokudokeza. Lakini pia kuna stories nyingi ambazo ziko chini ya pazia. Baadhi ya nyota ambao hawatasafiri na timu, nitakuletea orodha yake kamili. Mimi mwenyewe naendelea kufuatilia hiyo orodha ya wachezaji ambao watasafiri kwenda kule nchini Botswana, wale ambao watasalia na sababu zao mbalimbali. Nitakuletea hapa, endelea kuwa na mimi. Lakini pia issue ya ndege ya kukodi kidogo imeonekana kuwa ni changamoto Kwa upande wa Simba, na imeleta maswali mengi sana kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, kwa nini wasitumie Air Tanzania? Ni ndege ambayo wameweza kuingia nao mkataba. Vitu vingi sana vimekuwa vikizungumzwa, lakini kwa upande wa Simba hakuna ambaye aliweza kulizungumzia, kiongozi yoyote ambaye amezungumzia swala hili. Kwa hiyo ni jambo tu ambalo ni la kawaida of course, lakini kwa sababu bado halijazungumziwa ni haki yake kutengeneza headlines na ni haki yake watu kulizungumzia, lakini otherwise kila kitu kinaonekana kiko sawa sana tu. Simba wajipange vizuri katika kuhakikisha. Na hapo umemsikia Mwalimu Didi Gomes da Rosa ametoa onyo, yani kama mwenyewe amepata tahadhari vya mapema kwamba mchezo huu ambao Simba wanauelekea dhidi ya Jwaneng ni mchezo mgumu kama aina ya mchezo dhidi ya FC Platinum ambao Simba walicheza ugenini, lakini pia aina ya mchezo dhidi ya UD Songo ambao Simba ugenini walitoka sare na kuja kutoka sare pia ya bao 1-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza kuona aina ya mechi hizi ambavyo mwalimu Didi Gomes amezianalyze na ugumu wake. Watu wengi wanawachukulia hawa Jwaneng kama ni vibonde hivi kutokana na hii ni mara yao ya kwanza kushiriki ligi ya mabingwa, wakishiriki michuano ya kimataifa kwa mara ya pili. Mara ya kwanza walishiriki wakiwa kwenye CAF Confederation Cup, ilikuwa ni takriban misimu mitatu iliyopita, lakini hivi sasa wamekuja tena kwa mara ya pili baada ya kutoa ubingwa, ndio wanaingia kwenye CAF Champions League, ikiwa ni mara ya pili kwenye mashindano ya kimataifa, lakini mara ya kwanza kwenye CAF Champions League. Kwa hiyo unaweza ukaona sio timu ambayo ni ina uzoefu sana, lakini pia sio wa kuwa underrate katika hali hiyo. Hauwezi ukaidharau kwa sababu ya kukosa uzoefu wa mashindano tukasema ni timu mbovu. Kwa mfano Sheriff Tiraspol ya pale huko nchini Moldova ilicheza na Real Madrid. Hii ni timu ya Peter Banda ya zamani. Kabla ya kujiunga na Simba, Peter Banda alikuwa anaitumikia Sheriff Tiraspol. Baadaye akaondoka akaenda Simba, lakini timu hiyo ikaqualify kwenda katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Ulaya na ikacheza na Real Madrid. Ni msimu wa kwanza Sheriff Tiraspol wanacheza hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Watu wakai underrate. Hata kwenye zile odds za kubeti Real Madrid walipewa odds ya 1 na wale Sheriff Tiraspol walipewa odds ya zaidi ya 20 kutokana na makampuni mbalimbali ya kuplace odds. Kwa hiyo unaweza kuona hakuna aliyedhani kwamba wale Sheriff wataifunga Real Madrid tena Santiago Bernabeu nyumbani kwa Real Madrid, lakini walienda kupata ushindi wa mabao 2-1, japo ni msimu wao wa kwanza wanashiriki ligi ya mabingwa kwenye hatua hiyo ya makundi, lakini wakaweza kufanya makubwa. Real Madrid ni timu kubwa, lakini waliweza kufungwa. Kwa hiyo sio timu za kuzi underrate, sio kudharau. Kuna watu wanasema hapa uhakika Simba ameshaenda hatua ya makundi, lakini inabidi kuchukua tahadhari kama jinsi ambavyo mwalimu Didi Gomes da Rosa ameweza kueleza. Hebu nipe comment yako, unapenda kuwashauri nini Simba kuelekea katika mchezo huo wa ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy Football Club?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.